Karibu katika YouTube channel yetu Maternity Africa Center. Kwa majina naitwa Luciana Jacob, ni muuguzi mkunga Kivulini Maternity Africa. Ni kituo cha afya ambacho kipo Ngaramtoni ya chini. Tumekuwa tukihusika na matibabu ya fistula kwa wanawake, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wanawake wajawazito wasiokuwa na uwezo kuweza kujifungua salama. Na moja kwa moja leo tuko na mtoto mchanga hapa, tukiwa na mada mezani inayosema namna bora ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto mchanga. Tuanze kwanza, mama ili anyonyeshe anatakiwa kukubali kutoka moyoni. Kwanza anatakiwa kukubali tangu akiwa mjamzito kwamba nikijifungua natakiwa kunyonyesha, na kunyonyesha ni wajibu wa mama peke yake kuamua, au wazazi wawili kuamua kwamba mtoto wetu atatakiwa kunyonya, na hii ni pamoja na mama kujua umuhimu wa maziwa yake kwa mtoto mchanga. Kwa hiyo kwa kuanzia hapo tueleze labda kwanza faida za maziwa ya mama kwa mtoto. Tunasema mama akijifungua anatakiwa kunyonyesha maziwa ya mtoto, anatakiwa anyonye maziwa ya mama yake tu bila kupewa chochote, maji wala nini, kwa sababu maziwa ya mama yanakuwa yametengenezwa kwa namna ya kwamba yana kila kirutubisho, yana maji ya kukata mtoto kiu, kama ambavyo tumeona watu wakisema mpe mtoto maji. Hapana, maziwa ya mama ya mwanzo yanakuwa ya njano kwa zile siku za mwanzo, lakini kadri siku zinaendelea kwenda tumeona kabisa kwamba maziwa ya mama yamekuwa yanabadilika, yanakuwa meupe. Na tukubali, ukimweka mtoto kwenye ziwa kwa mara ya kwanza, yale maziwa yanakuwa ni mepesi, na hayo huwa yanatumika kukata kiu ya mtoto. Kwa hiyo kadri mtoto anaendelea kunyonya lile ziwa, ndo anakutana na maziwa ambayo ni mazito, ambayo ndo atamfanya mtoto kushiba. Na moja kwa moja tuanze namna nzuri ambayo mama anatakiwa kukaa wakati akitaka kunyonyesha mtoto wake. Na hakikisha tu kwamba kama muda hautoshi kunyonyesha, kama hauna muda wa kunyonyesha kwa wakati huo, kwa kweli utabidi ufanye ni kipi cha kuanza, kwa sababu hutakiwi kujishughulisha na mambo mengine wakati unanyonyesha mtoto. Kwa mama unatakiwa ukae utulie. Kwanza kabisa kabla ya kubeba mtoto kunyonyesha, unatakiwa unawe mikono. Kunawa mikono hii tumekuwa tukisahau sana, lakini ni vizuri mama ukanawa mikono ili kuepusha mtoto kupata maradhi kama kuharisha ama kuvimbiwa ama kuumwa tumbo. Kwa mama ukishanawa mikono, akagua maziwa yako, safisha maziwa, na ukishasafisha maziwa mbebe mtoto wako. Tafuta mahali palipotulia, kiti cha kuegemea, ukae, umnyanyue mtoto, umshike mtoto. Kwanza umkague mtoto wako kama alikuwa amelala, labda ni mbichi, hakikisha mtoto ni mkavu ndipo aanze kunyonya. Na baada ya kuangalia hayo, ni vizuri mama ukakaa katika sehemu ambako pametulia, pana usumbufu, simu yako iweke pembeni, epuka sehemu ambako kuna kelele, kwa sababu pia kunyonyesha mtoto katika mazingira yenye kelele, tumeona watoto wengi wamekuwa wakipaliwa. Kwa hiyo kaa katika mazingira ambayo yametulia na umbebe mtoto wako kama hivi ambavyo tunabeba. Hakikisha mkono wako huu umeshika tako la mtoto, mkono wa kushoto umeshika tako la mtoto, huku kwenye kiwiko kuna kichwa cha mtoto hapo. Na ukisha kaa hivi, hakikisha umepata kiti cha kuegemea, kwa sababu kunyonyesha obvious ni starehe. Usimnyonyeshe mtoto wakati umeinama, kuepuka maumivu ya mgongo ama ya shingo, na utashindwa baadaye kuendelea na majukumu mengine, kama ambavyo tumesikia mama wengi wakilalamika mgongo unauma, kiuno kinauma, mara shingo. Kwa hiyo tafuta mahali ambako umeegemea, umbebe mtoto wako vizuri, mkono wa kushoto kwenye tako, alafu kwenye kiwiko chako kichwa cha mtoto kiwepo. Ukishafanya hivyo, hakikisha mtoto wako umetoa ziwa na usikate mkasi. Vidole vyote vibebe ziwa kwa chini, kidole cha juu tu kisapoti kuvuta ziwa kidogo, ili mtoto maziwa, kupunguza maziwa yote yasiende kwa mtoto. Moja kwa moja ukishafanya hivyo, mtoto wako anaweza akawa amenyonya, na usiangalie pembeni. Wakati mtoto ananyonya, muangalie mtoto peke yake, ili kwamba kuangalia kama ananyonyaje. Na uepuke sauti ile ambayo mtoto anakuwa ananyonya anaingiza hewa. Hakikisha chuchu imekaa vizuri mdomoni kwa mtoto, chuchu imeenea vizuri, hakuna mahali ambako panaingiza. Kwa hiyo wakati mtoto ananyonya, hakikisha macho yako yako kwa mtoto, mdomo umekaa vizuri kwenye chuchu na vidole vyote vinne viwe chini ya ziwa, kwa sababu tumekutana na mama wanashika ziwa kwa kukata mkasi.
Hiyo inakuwa sio vizuri, inafanya mtoto aweze kunyonya hewa. Na tumeona mtoto akinyonya hewa anakuwa anavimbiwa. Mara nyingine atashindwa kunyonya kwa sababu tumbo limekuwa limejaa gesi na ataishia kulia. Mtoto anyonye ziwa moja mpaka liishe. Kwa maana kwamba ukinyonyesha mtoto ziwa hili ukamhamisha kwenye ziwa lingine, ni hatari kwamba mtoto atakuwa ananyonya tu maziwa ya mwanzo, ambao maziwa ya mwanzo tumeona kwamba yamekuwa yakitumika kukata kiu ya mtoto. Kwa hiyo ni muhimu mama kunyonyesha mtoto ziwa moja mpaka liishe. Na kama mtoto ataendelea kunyonya, ziwa limeshakuwa jepesi limeisha, unamhamisha mtoto katika ziwa lingine namna hii. Vile vile kiganja cha mkono kinashika tako la mtoto na kwenye kiwiko kunakuwepo kuna kichwa cha mtoto. Kwa hiyo unaendelea kumnyonyesha mtoto ziwa kadri atakavyohitaji mpaka atakavyokuwa amelala ama ameachia mwenyewe. Tuna imani mtoto akiachiwa ziwa mwenyewe ama amelala anakuwa ameshashiba. Lakini pia kunyonyesha ziwa moja likaisha itakusaidia mama wewe kuepuka na magonjwa kama kuvimbiwa maziwa, kitaalamu tunaita mastitis. Kwa hiyo ni vizuri mama, kama mtoto amenyonya ziwa moja akalala, hakikisha akiamka ziwa lipi ambalo hakunyonya muda ule ndio umnyonyeshe. Mtoto wako akishanyonya ameachia, amelala ama ameshiba, mchukue mtoto wako taratibu. Usisahau kumweka mtoto begani namna hii ili kucheua. Usimlaze mtoto kama hajacheua, kwa sababu anaweza akacheua usingizini saa hizo umelala na wewe au upo nje, mtoto akapaliwa. Kwa hakikisha umemweka mtoto begani namna hii, atacheua. Akishacheua, mlaze mtoto wako. Baada ya kumlaza mtoto, hakikisha tunasahau pia kuwatembelea wale watoto. Mama anaweza kuwa amelaza mtoto yeye yuko nje na majirani au na nani, mtoto anapata shida usingizini, mtoto anapata matatizo, anashindwa kupumua, anaweza akawa amepaliwa basi usingizini, saa hizo upo karibu ukapoteza yule mtoto. Kwa hiyo ni vizuri ukimlaza mtoto wako hakikisha umemtembelea, umemwangalia, umemchukulia kwamba hana hema, hajajifunika vibaya, alafu inakuwa tumemaliza. Basi ni kwa mtoto aliyekuwa amenyonya maziwa ya mama kwa miezi 6 kama tulivyoeleza, kwa kweli mtoto unakuwa umemkinga na maradhi nyemelezi na magonjwa nyemelezi ambayo yamekuwa yakivamia kinga ya mtoto. Kwa hiyo mzazi unayenisikiliza, kama unaweza mnyonyeshe mtoto wako miezi 6, kwa sababu pia kuacha maziwa yakimwagika kwenye nguo alafu unampa mtoto uji, tunasema ni aina fulani ya ukatili. Kwa hiyo upo na mtoto wako, pata muda wa mtoto kunyonya miezi 6. Ukimaliza kunyonyesha mtoto wako, pata pia muda wa kumshika mtoto ili kupata joto la mama yake. Tunasema kangaroo. Ukiweza kukaa na mtoto wako, kaa vizuri. Kwa kweli mtoto maziwa ya mama, mtoto alinyonya maziwa ya mama anakuwa ni tofauti. Hata uwezo wake wa kufikiri, hata uwezo wake wa darasani unakuwa ni tofauti. Basi kwa kufikia hapo, naomba usisahau kutembelea katika YouTube channel yetu, bila kusahau pia kusubscribe, lakini pia usisahau na kwa habari ya kituo chetu tumesema kiko Ngaramtoni ya chini, kwa hiyo tunakukaribisha wewe ambaye una swali ama una ndugu ambaye ana shida ya fistula kama tulivyoeleza mwanzo. Tunawakaribisha sana Kivulini, karibu kwa huduma nzuri. Asante.